Nyumbani. Mtazamaji, tukiachana na hayo, Jaji Mkuu Martha Koome ameapa kwamba ataendelea kulinda haki na uhuru wa idara ya mahakama dhidi ya hujuma za mihimili mingine ya serikali.
Aidha, Koome anasema kwamba hakuna kiongozi yeyote atakayeruhusiwa kumsukuma jaji ama hakimu yeyote kutoa uamuzi usiozingatia haki na sheria za kikatiba.
Mtazamaji, Koome alisema hayo hapa jijini Nairobi leo katika dhifa ya chakula cha mchana iliyoandaliwa na Wizara ya Jinsia na Utumishi wa Umma.
But you know, she can't just come like that.
Ni wanawake na viongozi wa matabaka mbalimbali wakimtia shime Jaji Mkuu mpya Martha Koome. Ni katika dhifa ya chakula cha mchana iliyoandaliwa kwa heshima yake kwa hisani ya Wizara ya Utumishi wa Umma na Jinsia. Katika hotuba yake alikariri nia yake ya kulinda uhuru wa idara ya mahakama.
Every day I feel God pointing me to a certain direction, and I'm going to share it with you. First and foremost is to defend the independence of the judiciary, to defend the Constitution.
Koome ameapa kwamba hakuna jaji au hakimu atakayeshurutishwa kufanya uamuzi usiozingatia sheria.
The Constitution tells us, and it was brought here, that we should never decide a case on the direction of any party or any authority. So all of us are bound by the Constitution. So nobody will ever tell a judge, a magistrate, or an adjudicator how to decide a case.
Wakati huo huo, amewatahadharisha Wakenya dhidi ya kumdhihaki kwa vyovyote vile iwapo watashauriana na wadau wengine serikalini.
We are seeking solutions on how we can expeditiously deliver justice. In other words, if you see me having a cup of tea with His Excellency the President, we are discussing administration of justice. We are discussing the poor infrastructure of the institution of the judiciary. You have all been to the Supreme Court. It is now a museum. That's where we live, that's where we operate from. And you know, we are not artifacts, we are human beings.
Koome anasema baraza la metropoli ya Nairobi limeahidi kuwajengea koti maalum katika vitongoji na mitaa kadhaa ya Nairobi katika siku 60 zijazo. Mark Masai, NTV.
Asante Mark. Akina mama.